Sio mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe kwenye exclusive interview nikiwa na Nandy akiwa Arusha. Sio mara nyingi anakuja, kwa hiyo kupata nafasi ya kuonana naye kama hivi ni lazima umsogeze kwa wana Global TV apate kumuona. Mambo vipi Nandy?
Poa kabisa.
Mzima? Kipi hasa ambacho kimekuleta Arusha kwa siku ya leo?
Nimekuja kwa ajili ya mamisi wa Northern Zone, wamechanganyika Tanga, Manyara na Kilimanjaro. Nimekuja kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuwaburudisha, sio mamisi tu, na wananchi wote wa hapa.
Okay, kuna uwezekano kwa sababu ya miwani na wigi bado watu hawaamini kwamba huyu ndo Nandy anaongea. Hebu anogeshe kidogo.
Ninogeshe, ninogeshe baby, baby ninogeshe.
Oh, ninogeshe. Ah, sijui natamani ningebadilika kidogo niwe Aslay alafu tufanye ile ya inawezekana kesho.
Inawezekana kesho.
Okay, tunapoelekea kwenye show ya Mamisi, kuna uwezekano watu wengi wamehudhuria show zako nyingi sehemu tofauti tofauti. Show ya Mamisi huwa unajipangaje kujitofautisha na show zingine?
Naweka kwa usawa, unajua kunakuwa kuna watu tofauti tofauti, kuna vijana wenzangu, kuna mama zangu, kuna baba zangu, kuna wadogo zangu. Kwa lazima ni balance kidogo, unajua nikiwa na vijana wenzangu unajua si vile tunafanya.
Yeah.
Kwa nataka ni balance iwe sawa, watu wa enjoy, watu wote wafurahi.
Okay, kwa hiyo wazazi na watu wazima wanaokuja, Nandy unalijua hitaji lao
Najua kuanzia mavazi yangu mpaka show yenyewe.
mpaka show yenyewe. Kesho ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2018 ambapo shindano la Miss Kanda ya Kaskazini litaenda kufanyika pale Naura Spring. Nandy akiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao watapanda jukwani. Kuna wengine watapanda, lakini yeye ndo mwenye jina kubwa kuliko hao wengine. Nandy, tukienda kumalizia, kikubwa ambacho tunaamini kwamba baada ya ile show kitaonekana kwa wale mamisi ulivyowaona, umemwona Miss Tanzania miongoni mwao?
Wapo kama wote pale.
Wapo kama wote vile.
Wapo.
Watu wanajiuliza kwa nini wewe hujawahi kushiriki au mashindano ya Miss? Hujawahi kuwa na interest hizo?
Hapana, mimi mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Mamisi wenzangu wale, sema mimi mwanamuziki.
Wa Miss wenzao. Likija shindano la mamisi kwa upande wa wasanii wanaimba Bongo Flava kina dada, unahisi kwamba wewe utashika nafasi ya ngapi?
Siwezi jua, wananchi ndo nawaachia.
Unaachia. Nani ambaye anakutia hofu kidogo ukimwangalia unahisi da kwenye Bongo Flava anaweza kuwa Miss Bongo Flava?
Mimi siwezi jua kiukweli.
Acha kuwabania bana wenzako.
Sibani kweli siwezi jua. Yeah.
Ukichaguliwa wewe kuwa,
Ni sawa, si ndo wananchi watakuwa wamependa.
lakini wewe moyoni mwako unajiona kwamba wewe ndo Miss Bongo Flava.
Na hapana, mimi mwanamuziki wa Bongo Flava, sio mimi.
Sasa tunakuja kwenye Miss yetu, tafuta Miss Bongo Flava.
Hiyo sipo huko, sitaki bwana.
Upo? Okay bana, mimi nishukuru sana kwa nafasi na time ya Nandy kwa siku ya leo. Najua napenda kutamani kuuliza maswali mengine mengi, ila moja tu ambalo nitamuuliza Nandy kwa niaba yako ni kwamba kwa baridi hili la Arusha vipi hujamiss BILLNASS?
Acha zako bwana.
Bill Nenga, mzee baba, yeye wala kumisi anasema bado hajampata kama wewe.
Mbona mimi sisikii baridi?
Wewe hujawahi kusikia?
Sijaisikia akisema hivyo, sijaisikia.
Okay, sasa wewe kwa nafasi hii ambayo uko Arusha, kumisi hujawahi kuja naye Arusha Bill?
Sijawahi.
Hujawahi. Lakini angekuwepo vipi kwa siku ya kesho naye pia na Spring?
Sitaki kuongelea hilo swala.
Utaki kuongea. Okay, unamwalika umwaliki BILLNASS akipata nafasi ya kuja Arusha kesho pale kati.
Siwezi kujibu.
Huwezi kujibu. Okay, poa. Waweza Columbus le Babas. Niko hapo, kazi yangu hapa ni kuchanganya ulimi na mate ili kila unachokitaka ukipata. Thank you Nandy.
Be serious.
Mi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, sinione nalia sana, nalilia mapenzi. Niseme nini kingine? Nimeshafika Arusha, nipo hapa Arusha. Watu wangu Arusha, popote pale mlipo, kesho Naura Spring tukutane kwenye Mamis Northern Zone. Hakuna kwingine pa kwenda, Naura Spring. Tuje tunogeshane, tuvurugane na vile watu classic, watu kibao nawategemea.
Wakaka vipi tuna miana juu wakati siti kubwa tu.
Samani sister, sijui unaweza ka play video hiyo hapo juu, sijapata fresh.
Cheza tena video vipi kwani una smartphone yako?
Ah, taratibu basi. Mpaka kila mtu asikie, si unajua mifuko yenyewe imepasuka.
Gharama vipi tena wakati siku hizi unaweza kudunda na smartphone za Gado na Fire kwa bei rahisi kabisa bila hata kutoboa mfuko.
Eh?
Ndio.
Ah, wewe.
Chabu za nini?
Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.